Mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Rashidi Chuachua mara baada ya kupata malalamiko hayo amelazimika kufunga safari hadi katika eneo la mnada, na mara baada ya kuwasili amefanya kikao cha ndani na viongozi wa serikali wa eneo hilo kutaka kujua undani wa taharuki hiyo kabla ya kufanya mkutano wa hadhara na wananchi.
Yaani ni kwamba kuna zuio kwamba mfanyabiashara akitaka kwenda kuuza nguo anazuiliwa. Yaani ikitokea umekwenda kuuza masufuria yako, nani anakuzuia?
Machinga sasa wana vikwazo vyao kwa huyo mtu. Sio sisi serikali au sio sisi jamii. Wao machinga ndio wana vikwazo kule kwa mwenzao.
Labda Mheshimiwa DC, kwanza kufunga mnada tuliambia kwamba vijana wetu wapeleke bidhaa hapa. Walipeleka kweli, bidhaa zilijaa pale, ila sasa wakaandikwa majina, wanatoa majina, maana kuni kukosa amachinga wao wakaandika majina. Wiki iliyofika tena nyingine ile wakapeleka wengine wapi Tarakwa, walipigwa mpaka 200,000 100,000. Sasa watu wakaogopa kabisa, sasa hivi hakuna bidhaa pale.
Afisa mtendaji wa kata ya Igwisi Ezekiel Misela wamesema miongoni mwa hatua walizochukua ni pamoja na kuwaita kikundi hicho, lakini wamekuwa wakaidi.
Wao tumewaita zaidi ya mara 7. Njooni. Sasa serikali inakuita, hawataki kuja. Mimi nikabadilisha, nikafikiri labda pengine mimi kwa sababu na mamigambo watakuwa na shida. Mwenyekiti hapa akaanza kuwapigia mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji. Kapiga simu sana kwa mwenyekiti ambaye hayupo hapa. Lakini mimi alikuwa anajibu vibaya, nimeweka loudspeaker na mwenyekiti wa kitongoji anasikia. Mimi huko siji, kama unavitumia migambo tuma. Lakini sisi tunachotaka ni milioni 2. Mkitoa milioni 2 tu tunarudisha mnada.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Rufungija ameiomba serikali ngazi ya wilaya kuchukua hatua mahususi, kwani kitendo hicho cha kuzuia machinga kufanya biashara kinainyima mapato halmashauri.
Bahati mbaya, Mheshimiwa DC, tunaozungumza nao sasa wanaofanya hivyo hawapo hapa.
Ujumbe wataupata.
Ninaamini Mheshimiwa DC kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mwenye nia ya dhati kabisa ya kuisaidia Kaliua, serikali itatoa utaratibu wao, kwa sababu hawezi wakashindikana kiasi hivyo watu. Tunaona wanakwenda wanatengeneza vurugu, wanatengeneza vurugu. Mimi nachohisi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna watu hawajataka kukiri kuutambua utaratibu uliowekwa na serikali wa kuwa na mnaita shumita. Kwa hiyo ni kama wahaini hivyo. Yaani ukicheki kwa namna nyingine ni kama kikundi kanataka kutengenezwa kwa uhaini ambapo hatuwezi kukubaliana. Soko hili unapofanya kulizuia wewe, kuna vitu vingi unaiathiri serikali. Acha tu kijiji. Leo umeona hapa tumejenga sekondari inaitwa Jeli Mwaka. Wananchi wamechanga zaidi ya milioni 64 wa hapa. Halmashauri tumepeleka fedha, tumekamilisha miundombinu kutokana na mapato ya ndani tunayokusanya humu kutokana na minada hii. Halafu mtu mwingine from nowhere tu anakuja kusema tumeufunga mnada. Hatuwezi kukubaliana na hiyo hali.
Akizungumza na wananchi kwenye eneo la mnada, mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Rashidi Chuachua amesema serikali inatambua uwepo wa shirikisho la umoja wa machinga na viongozi waliochaguliwa na sio kikundi cha watu, na kusema kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watuhumiwa.
Kwa namna ya kipekee tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka utaratibu utakaoongoza namna bora ya wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao kwa uhuru, kwa raha na starehe bila ya vikwazo vyovyote. Katika kufanya hilo, serikali ipo sambamba na shirikisho la wafanyabiashara wadogo wadogo linaloitwa SHIUMA, na serikali inautambua uongozi huo. Kimezuka kikundi cha watu ambacho mie kama mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wa wilaya hii hatukitambui. Kikundi ambacho kimejipa mamlaka ya kufunga na kufungua minada. Kikundi ambacho kimejipa mamlaka ya kutoza faini wafanyabiashara wadogo wadogo. Serikali haikitambui. Hawana mamlaka ya kufunga minada, hawana mamlaka ya kufungua minada, hawana mamlaka ya kutoza faini. Hayo ni mamlaka ya serikali na serikali itafanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Nimesema mrekodi ili mkawaambie kwamba kuanzia leo hawatambuliki, na wakifanya hivyo tutachukua hatua. Nasikia walipofunga mnada huu Wamesema hawafungui mpaka itoke milioni 2. Nataka niwaambie huko waliko haitatoka hata senti 5, na mfanyabiashara yoyote aje kufanya biashara kwenye mnada huu. Na nimesikia kwamba hata leo wamepita kwa baadhi ya wafanyabiashara wakiandika majina kuwaambia kwamba baada ya mkutano huu watakwenda kuwatoza fine. Wajaribu, wataona. Na hapa natoa maelekezo, mtendaji wa kijiji upo, mtendaji wa kata upo, nitahitaji majina tu za huyo kimbelembele anayekwenda kutoza fine.